Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia hoja ya bajeti kuu ya serikali. Lakini la pili nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika, kushukuru serikali na kukishukuru Chama cha Mapinduzi na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wakulima wa nchi yetu kwa kuweka utashi wa kisiasa lakini na kuallocate sehemu kubwa ya bajeti katika eneo la kilimo. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali imejipanga na wizara imejipanga kuhakikisha kwamba fedha zilizotengwa zinatumika kuweza kufikia malengo yaliyokuwa yamewekwa. Mheshimiwa Spika, hatua ambazo serikali imechukua, na nishukuru sana kamati ya bajeti na Wizara ya Fedha kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, utaangalia kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha na bajeti kuu ya serikali kuna mabadiliko ya kikodi mengi sana ambayo yamesomwa na Waziri wa Fedha pamoja na kuallocate fedha, lakini tax measures zilizowekwa na Wizara ya Fedha zimeonyesha utayari wa kikodi wa kufanya mabadiliko katika sekta ya kilimo. Eneo la kwanza ni eneo ambalo tunaenda kwenye uzalishaji wa mafuta. Mheshimiwa Spika, utaona kwamba kuna tax measures zimewekwa za kutoa incentive kwa wazalishaji na processors wa mafuta ya kula ya ndani ili hatua tunazochukua za kuzalisha mbegu na kuwapelekea wakulima mbegu za ruzuku ziendane na mnunuzi anayechakata siku ya mwisho aweze kuchakata na awe competitive sokoni. Mheshimiwa Spika, utaona kwamba kumetolewa exemptions kwenye eneo la VAT za vifaa vinavyotumika kwenye uzalishaji wa alizeti, lakini vile vile imetolewa exemptions za VAT kwenye equipment ambazo zinatumika kwa ajili ya kuchakata single refinery na double refinery ya mafuta ya kula. Hii ni hatua nzuri sana ambayo serikali imechukua na Wizara ya Fedha na Kamati ya Bajeti. Mimi kwa niaba ya wakulima na Watanzania ambao tuko kwenye sekta ya kilimo tunawashukuru sana, na nadhani waheshimiwa wabunge, hichi kimekuwa kilio cha bunge hili kwa muda mrefu kwamba hatua za kibajeti za kutenga fedha ziendane na hatua za kikodi kuweza kusaidia eneo hilo. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo nitaka niseme kwa ufupi, wabunge zaidi ya 80% wamechangia sekta ya kilimo. Nataka niwahakikishie ushauri wenu na mawazo yenu sisi kama serikali tunayachukua na tutaendelea kuyafanyia kazi katika kila hatua ambazo mmekuwa mkishauri. Mheshimiwa Spika, nataka niende kwenye specifics. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wabunge wamechangia sana kwenye eneo la mbolea. La kwanza, ndugu yangu Sanga, Aida na wengine wamechangia kwenye eneo la mbolea. Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie reforms tunazofanya kwenye subsector ya mbolea hakuna mtu ataweza kutuzuia. Hili ni jambo ambalo muwe na uhakika nalo. Hakuna mtu ataweza kutuzuia kwa sababu reforms tunazozifanya ni kwa maslahi ya nchi yetu na ni maslahi ya wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, nitaka niseme jambo moja. Bei ya mbolea. Mbolea ni bidhaa ambayo inakuwa bei yake determined na forces kwenye soko la dunia. Ni bidhaa inazalishwa locally. Hata kama Tanzania leo tungezalisha urea, bado pricing yake ingeathirika na mwenendo wa hali ya dunia, ukiacha hatua ambazo nchi zinachukua zenyewe. Mheshimiwa Spika, dunia nzima leo inatoa ruzuku ya mbolea. Dunia nzima. Na nilisema wakati na wind up mimi budget yangu kama waziri wa kilimo, na nikasema kwamba nchi kama Malawi, bajeti ya sekta ya kilimo ya Malawi 44%, dola milioni 133 inatumika kama ruzuku ya mbolea. Nchi kama Rwanda 11.7%, dola milioni 15 ya bajeti ya kilimo ya sekta ya serikali ya Rwanda inatumika kama ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, nchi kama ya Zambia inatoa 30% ya ruzuku ya bei ya mbolea iliyoko sokoni. Mheshimiwa Spika, na tunapotaja bei za mbolea ni vizuri waheshimiwa wabunge tukaelewa, na hii ni elimu ya msingi kabisa ya mtu yoyote aliyesoma form 5 na 6. Na mtu yoyote aliyesoma form 5 na 6 akajaliwa kusoma somo la commerce, Kuna elimu tunafundishwa international trade na international pricing. Tunapotaja bei ya mbolea, tuna uwezo wa kutumia ex factory price, tunatumia FOB rate, tunatumia CIF rate. Na Mheshimiwa Spika, napokuja bungeni hapa, na hii nitaka niiseme specifically, Mheshimiwa Mpina alisema, akasema kwamba nimetaja bei mbili tofauti. Mheshimiwa Spika, ni hivi, ninapotaja bei ambayo imetangazwa na World Bank, IMF, IFC, African Development Bank, hawa watu wanatumia average rate zilizoko kwenye global commodity exchange, sio bei ya Tanzania, na hili linakubalika duniani. Ninaposema CIF rate, ninatumia landed rate ya Tanzania. Ninaposema FOB rate, ninatumia bei ya origin. Kwa hiyo hii ni jambo dogo sana ambalo mtu unatakiwa kujifunza tu, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, bei ya bidhaa yoyote ina
Wewe ulikuwa umepewa dakika 5 Mheshimiwa, na kengele imegonga. Dakika moja, malizia hoja yako.
sawa. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kusema hivi kwamba tatizo la upandaji wa bei ya mbolea duniani sio tatizo la Tanzania, na serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku, na sisi kama wizara tumeshajiandaa, tunaanza mchakato wa utoaji wa ruzuku kwenye msimu ujao wa kilimo, na tutavipa vipaumbele viwanda vya ndani, tutavipa ruzuku, na wakati huo huo mbolea kutoka nje tutaipa ruzuku. Kwa hiyo ni vizuri tusimislead umma. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.